Kama umetazama mchezo wa leo Tanzania dhidi ya Somalia kupitia runinga kwenye kisimbuzi cha Azam. Field presenter wa leo alikuwa ni Hassan Ahmed, mmoja ya watu ambao wana ukwasi mkubwa wa kipaji cha utangazaji kwenye mpira wa miguu na kwenye hivi ambavyo kama mimi nafanya. Nazungumza naye hapa kwenye kile ambacho amekiona mchezo tangia umeanza mpaka umetamatika. Usiniache. Brother, asalamu alaykum.
Waalaikum warahmatullahi. Vipi hali?
Salama, kaifa?
Alhamdulillah, kaifa anta?
Nzuri.
Naam, niambie.
Ulikuwepo chini pale kama field presenter. Kwa namna ambavyo umeuona mchezo kwa ukaribu, Tanzania leo imechezaje?
Dakika 45 za kipindi cha kwanza Stars walifanikiwa kumiliki mpira, kama unaweza kusema Somalia waliwapa mpira Stars wacheze. Idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la kiungo, idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la kushambulia. Ukiangalia idara ya kiungo cha katikati cha Stars leo kulikuwa kuna mtu kama Faisal Salum Abdallah Feitoto, Muzamil Yasin Saidi pamoja na Salum Abubakar Salum Shoboi katika idara ya kiungo cha katikati. Stars walifanikiwa sana kumiliki mpira kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, na utaona kuna nyakati mpaka mlinzi wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anatoka kwenye eneo lake la ulinzi, anavuka mpaka eneo la katikati, anaingia mpaka kwenye yadi ya 18. Hii tafsiri yake ni kwamba Stars walifanikiwa kukamata mchezo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bad luck ni kwamba hawajafanikiwa kufunga bao kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Attempt kadhaa ambazo tumezishuhudia zikienda kwenye lango la Somalia. Lakini mlinda mlango wao unaweza ukasema leo alikuwa katika siku bora sana kwelikweli. Alikatisha tamaa Stars kwenye attempt kadhaa ambazo zilikuwa zinakwenda kwenye lango lao.
Goli alofunga Sopu umeliona?
Nimelitazama kwa utuo.
Kwa utuo. Kabla hujanielezea mazingira ya goli, mimi nataka ile goli ulipige.
Kwa sababu nilikuwa chini alafu
Umeliona, lakini mimi nataka ulipige lile goli.
nimeliona
Kwa namna ambavyo timu imecheza leo, hususan pale nyuma kwa amesimama Dickson Job na Bakari Mwamnyeto, ni kwa kiasi gani hawa vijana wawili wa Kitanzania leo wamekuimpress?
Kuna mawasiliano mazuri sana ambayo wako nayo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Inawezekana pia wapo mara nyingi kwenye uwanja mmoja. Young Africans, mlinzi wa kati ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job wanacheza kwenye eneo moja, maanake pacha yao. Lakini pia nimependa namna ambavyo Job na Bakari wanavyo act. Bakari ana act kama kiongozi kwenye lile eneo, anaweza akamtuma Job nenda, au hata anapokuwa anatoka yeye anamuarifu kabisa kwamba nakwenda. Kuna sign ambazo wanapeana, unaweza usisikie namna ambavyo wanawasiliana, lakini kuna sign ambazo huwa wanapeana kwamba natoka, baki, nenda. Kwa hiyo partnership moja nzuri sana. Unamuona Job ni miongoni mwa wachezaji, ukitazama kimo chake, height yake, utulivu wake, akili yake kufanya maarifa kabla ya kufanya maamuzi, unagundua kabisa kinachowasaidia ni kwamba ni wachezaji ambao wanacheza pamoja kwa muda mwingi sana. Dickson Job amekuwa mtulivu. Leo Mwamnyeto kuna makosa mawili ambayo ameyafanya, na hii imechagizwa na namna ambavyo amekuwa akijiamini. Kule kujiamini sasa kunapoelekea, inawezekana ukasema kwamba Somalia kama walikuwa sio favorite kwenye mchezo na Stars walikuwa favorite. Mwamnyeto kama utakumbuka aliushusha mpira akauweka chini, akafanya kama anafanya chopping hivi, ukamgonga mlinzi. Bahati mbaya tu yule mlinzi hakuwa aggressive, mshambuliaji kumradhi, hakuwa aggressive, lakini vinginevyo na pengine hali ya uwanja, kwa sababu yule mlinzi aliteleza akadondoka chini, lakini vinginevyo ingekuwa kazi ngumu sana na kwenda kukutana nayo Dickson Job. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, pacha ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwa leo ilionekana kufanya kazi vizuri na imechagizwa na kuwa pamoja kwa nyakati nyingi sana.
Tumzungumze Zimbwe Mohamed Hussein. Kuna touch moja aliipiga chini pale massive sana, ile uwanja mzima ukainuka, kelele zikawa nyingi. Ningetamani kusikia chochote kwenye kwako kutokana na ile touch.
Zimbwe ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana kwenye ligi yetu, lakini pia hata kwenye mashindano haya ya kimataifa. Mara kadhaa umemshuhudia akiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Uwezo wake, utulivu wake na tafakuri jadidi, mara kadhaa nimekuwa nikipenda kutumia hilo neno. Utulivu ambao Mungu kamjalia, footwork yake ni nzuri sana. Unaweza ukakuta mabeki wachache sana ambao wana footwork kama ambayo yuko nayo Mohamed Hussein. Amerelax, ana composure hali ya juu kweli kweli. Anapiga pasi, Anaita, na kuna muda unamuona kabisa anakuwa disappointed namna ambavyo anaomba pasi alafu apewe. Kwa hiyo ukomavu umemsaidia kwa kiwango kikubwa sana, na sio hiyo tu ambayo wewe unaizungumza. Kuna moja alikuja akatisha kama anapiga ile, mimi naita namupa na munyima, akamfinya mtu hivi. Alivyomfinya jamaa akatapika, na uwanja ukaitika kama ambavyo unasema. Na leo pengine athari ya mvua imechagiza kwa namna moja ama nyingine. Nampa na munyima ni ile unatisha kama unapiga hivi. Alafu unamfinya mtu, unafinyia kwa ndani ile. Hizo zimbo huwa anazifanya mara nyingi sana. Exposure inamsaidia.
Sawa, kwenye forward line Kibu Dennis amesimama na George Mpole, Abdul Sopu. Hao ndo ameanza. Tumzungumze kidogo Mpole, top scorer wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliotamatika. Leo hakuwa na siku nzuri uwanjani.
Ya, ni kweli na inatokea. Hata wewe inawezekana ukawa usiwe na siku nzuri kazini. Sio siku zote zinawezekana zikawa ni siku bora kwako. Ukiangalia leo namna ambavyo wameanza, matumizi ya Kibu Dennis pamoja na George Mpole hata na Abdul Khamis Suleiman Sopu, mwalimu namna ambavyo wamewachezesha leo ni tofauti na wanavyocheza kwenye timu zao, kwa maana ya unaizungumza Geita Gold, unaizungumza Coastal Union, kwa sasa pia Azam kwa maana ya Sopu, unaizungumza pia Simba Sports Club. Ukimtazama Kibu Dennis, kabla ya kumzungumza Mpole ambaye ni top scorer kwenye ligi yetu msimu uliomalizika, Kibu Dennis ni risk taker, yani ni mchezaji ambaye unamuona kabisa kwamba kuna pasi ambazo zikipigwa anaweza akarisk na akaisaidia timu. Likewise kwa George Mpole. George Mpole alikuwa anatofa, anafunga mabao ya kichwa, anafunga mguu wa kulia, anafunga mguu wa kushoto, anafunga nje ya box, anafunga free kick. Leo namna ambavyo ametumika unaweza ukasema ni tofauti na namna ambavyo tumemshuhudia akiwa na Geita Gold, na pengine hilo mwalimu ameliona, na nimeshuhudia mechi mara baada ya kumaliza mechi akaingia Roland Lusajo. Inatokea kwenye game kwamba unaweza ukaamka mtu hauko na siku nzuri, na unaweza ukaamka kila mtu akashangaa performance ambayo unaionyesha. Faisal Salum Abdallah hujamzungumza, lakini miongoni mwa viungo ambao leo wameifanya kazi kubwa sana, yeye na Salum Bakar Salum Showboy. Faisal amekuwa kama anatafuna hivi alafu anamwachia Showboy, anatapika tu, anapiga vitu. Yani kuna namna ambavyo Fei na Showboy ukiwaweka una enjoy sana. Leo nimeziona shakaza nyingi sana, anapiga pasi kushoto, anaangalia kulia. Kwa hiyo bado kuna namna ambavyo mwalimu anapaswa kufanyia kazi mapungufu katika mchezo ambao unafuata tarehe 30 uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na siku hiyo Stars watakuwa wenyeji uwanjani.
Somalia ametoa leo, kuna muda ulikuwa tunaona Stars wanapiga pasi nyingi, timu inaenda kwa movement, lakini bado upatikanaji wa goli umekuwa ni mgumu. Goli imekuwa ni moja tu. Tumalize na hilo.
Sishangazwi na hilo. Kwa watu ambao hawafahamu, msimu uliomalizika nyie mnamtaja Mpole Tanzania kwamba mfungaji bora, Somalia hakukuwa na ligi kabisa kabisa, yani kwa mwaka uliomalizika. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya huyu kocha wa Somalia Rashid, kwanza ni mara yake ya kwanza mchezo wake wa kwanza huo akiwa na timu ya Somalia. Kwa hiyo utaona ni kocha wa namna gani, kazi kubwa sana ameifanya. Aliwakabidhi mpira dakika 45 Stars, akawaambia njooni, wakaulizwa maswali magumu, Stars wakashindwa kujibu. Tunaingia dakika 45 za kipindi cha pili, dakika chache tunawaona Stars wanakuja kupata bao kupitia Abdul Khamis Suleiman Sop. Kwa hiyo Somalia kusema kweli wanastahili kupongezwa, na approach ya mwalimu kwa dakika 45 za kwanza ilifanya kazi 100% kwa maana ya kuwazuia na kuziba mianya ya Stars kushindwa kufurukuta kwenye eneo la 18. Kwa hilo moja, lakini kwa Stars kuna kazi ya kufanya, na pengine hii ni message ambayo mwalimu mkuu kwa maana ya Kim Poulsen ameipata leo kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Kazi kubwa ambayo atakuwa kuifanya kwenye mchezo wao unaofuata tarehe 20 ni kufanya marekebisho hasa eneo la kushambulia, na wawape nafasi wachezaji kwenye maeneo yao ya asili, inaweza ikasaidia kwa faida ya taifa ya Tanzania.
Mimi nikushukuru Hassan.
Asante sana. Shukran.
Kwa Kiarabu ukitaka kumwaga mtu kwa kumshukuru unasemaje?
Shukran. Alisema leo kocha wa Somalia.
Shukrani hivyo hivyo.
Shukran. Unaweza kumwambia tu shukran kwa maana ya asante, mimi nitasema jazakumullahu khaira, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Mimi nikushukuru.
Shukran jazira.
Majirani!